Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ifuatayo ni ripoti ya update, yani yale ambayo yanaendelea duniani kote juu ya tatizo la ugonjwa wa homa ya corona, juu ya tatizo la ugonjwa ambao unaitesa dunia nzima, yani COVID-19, ambao sasa hivi umekuwa ni gumzo karibia kila pande ya dunia duniani kote. Sasa kwa kwanza kabisa natamani ni kuinform ya kwamba tutaendelea kuwasogezea kila update masaa yote 24. Iwapo kama ndo kwanza umetutembelea, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa sehemu ya HBTV masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba tuungane pamoja kwenye hii habari. Kutokana na ripoti ambayo nimeipokea muda huu, unaambiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaani DRC pamoja na Mauritius zimeripoti vifo kwa mara yake ya kwanza, lakini pia nchini Misri nao wameweza kufunga misikiti yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba virusi hivi havisambazwi kwa urahisi maishani mwao ama nchini mwao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo pia imeripoti kifo chake cha kwanza cha COVID-19 pamoja na wagonjwa wapya wengine watano na kufanya idadi ya watu ambao wanaugua nchini mwao kufikia idadi ya watu wapatao 23. Lakini pia nchini Mauritius pia wamethibitisha kifo chao cha kwanza, yani kifo cha mgonjwa wao wa kwanza ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa corona, huku kukiwa kuna zaidi ya wagonjwa wengine wapatao 13 ambao wameweza kuripotiwa kwenye taifa lao pia. Lakini pia kwa nchi ya Misri nao pia wameweza kuripoti mawaziri wanne na pia wameweza kuripoti watu wengine ambao wanaendelea na matatizo. Kwa nchini Burkina Faso, sio Misri, wameweza kuripoti mawaziri wanne ambao wamethibitishwa kuwa na maambukizi, lakini vifo viwili pia vilitokea na kufanya idadi ya vifo ambavyo vimesha kujitokeza nchini Burkina Faso kufikia idadi ya watu watatu. Na kwa idadi ya wagonjwa wote ambao wanapatikana nchini humo kwa sasa hivi unavyonisikia wamefikia watu wapatao 64, huku kila mmoja akiendelea kuchukua tahadhari kadri anavyoweza. Lakini pia raia wa Italy, yani nchini Italia, ambaye na yeye alikuwa ni mgonjwa wa kwanza kuweza kuyapata maambukizi haya ya coronavirus, ambaye alikuwa anaishi nchini Nigeria, yeye kwa upande wake ameweza kutolewa karantini na ilikuwa ni siku ya jana, na kuweza kufanya idadi ya wagonjwa ambao wamebakia nchini humo kufikia idadi ya watu 22. Yeye kwa upande wake alikuwa anatimiza idadi ya watu wapatao 23. Na nchini Misri pia, kutokana na ripoti ambayo tumeipata kutoka kwenye Wizara ya Afya nchini humo, imetangaza kuweza kufunga misikiti yake kwa muda wa wiki 2 pamoja na kuzuia makundi ya sala ili kuzuia kusambaa zaidi kwa virusi hivyo. Lakini pia nchi hiyo imeripoti kuwa na idadi kubwa sana ya watu. Mpaka unavyonisikia ina idadi ya watu wapatao 285 ambao wameambukizwa homa hiyo ama virusi hivyo vya corona. Lakini pia tunayo habari ambayo siyo nzuri, habari ambayo imetokea kwenye moja kati ya nchi kubwa sana duniani ambazo tunazifahamu, inafahamika kwa jina la Urusi kwenye bara la Asia. Unaambiwa daktari ametuhumiwa kuambukiza watu COVID-19 na huenda huyu daktari akaingizwa kwenye mashtaka ambayo yanaweza akampeleka mpaka jela. Kwa majina anafahamika kama Profesa Irina Sanikova ambaye ni raia wa nchi hiyo ya Urusi. Anaendelea kuchunguzwa kwa kutenda makosa ya jinai. Yaani unaposikia kosa la jinai ni kosa ambalo mtu amekusudia kabisa, na aliweza kuchukua likizo na kwenda nchini Uhispania lakini alishindwa kujiweka karantini kwa siku 14 kama ambavyo inatakiwa baada ya kurejea nchini Urusi. Unaambiwa badala yake yeye alikuwa akihudhuria mkutano, vikao pamoja na madaktari wenzake na wanafunzi pia wa fani ya utabibu, na hivyo kusababisha watu 11 kuweza kupata maambukizi ya COVID-19. Lakini pia unaambiwa kufuatia mkasa huo watu wapatao 700 wamepimwa na wengine 500 pia, na wamegunduliwa kutokana na wale 11 ambao walikutana nao na walikuwa wamekutana na Profesa Irana, of course spelling zake ni Irana hivyo hivyo, Irana, Irana Sankova, na wao walikutana na watu wengine pia wengi zaidi. Unaweza kaona virusi vimetoka kwa mtu mmoja akavipeleka kwa watu 11, na watu 11 wakakutana na watu 500 ambao pia wameweza kupimwa, na watu pia wengine 700 ambao nao pia wameingizwa kwenye huo mkasa. Ukijumlisha hapo ni watu zaidi ya 1200. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akasababisha karibia nusu ya taifa kuweza kutetereka kutokana na tatizo hilo la virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona. So hiyo ni update ambayo HB Media tumeisogeza right now kutokana na kile ambacho kinaendelea zaidi duniani kote, na tutaendelea kuwasogezea pia update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na update yoyote ile masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba niwacheni then kutana hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.